أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine katika halaka ya sita tunakutana kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo miongoni mwa njia zenye kufanya wewe ili uchume upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hili la kujipamba na sifa ya upole. Sifa ya upole, naam, upole ambao unaohitajika kwa binadamu, upole ambao unaohitajika hata kwa hayawani. Ndiyo sheria yetu ya Kiislamu ikajalia unalipo kutokumana na kitendo chako hicho cha kuamiliana na mnyama kwa kupitia sifa hii ya upole. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi kama namna ilivyokuja katika Sahihu Muslim kutokana na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya upole haupatikani mahali isipokuwa mahali hiyo inapendeza. Na akasema tena haukosekaniwi mahali upole huu isipokuwa mahali hile inaharibika. Na yamekuja mapokezi mengine katika Sahihu Muslim vile vile kutokana na hadithi ya Aisha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mpole na anapenda upole. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, bila shaka ikiwa Mwenyezi Mungu anapenda upole, famin babi aula, ni aula kwa yule ambaye kwamba atakaye kujipamba na upole huu awe atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azipambe nyoyo zetu kutokamana na suala hili zima la upole, ili tukikutana naye siku ya Kiyama awe atakuwa ni mwenye kutupenda. Billahi at-tawfiq.
محمد عليه السلام. بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا.